Katibu mtendaji Baraza la Mtihani, ambaye siku zote huwa ananipa amani sana. Yeye hajui. Ananipa amani kwa sababu wanafunzi wa Tanzania wanaosoma nje wamepikwa wakapikika. Kwa hiyo huwa tukiwakutanisha na wanafunzi wa vyuo vya nje kwa ushindi mkubwa huwa tunafanya vizuri sana. Bila Dr. Msonde na taasisi anayoiongoza nadhani tusingekuwa tunafikia huko. Kwa nakushukuru sana pia Dr. Msonde. Profesa Janabi, shukuru kwa kuja, uongozi wa taasisi yako ambayo imekuwa remarkable katika taifa hili, lakini pia dunia nzima. Tulikuwa tunajua asilimia 98 tulikuwa tunapeleka wagonjwa wa moyo nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. For almost 95% umekwisha cut off. It's only 5%. Those strong cases ndio zinaweza nje. Sasa Professor Janabi, is not about you, it's all about what you are doing. Ilikuwa ngumu, wanafunzi walioko nje wanafahamu. COVID ilivyoingia tulikuwa hatuelewi nini maana ya Air Tanzania. Pamoja na kwamba nilikuwa muda mwingi naongea naye na ofisi yake, ila Injinia Matindi, nikwambie, sikukuita hapa bahati mbaya. Mimi nimekuita kusema asante. Asante. Injinia Matindi amenipelekea ndege 14 za Air Tanzania nchini India kuchukua wanafunzi. Injinia Matindi alichukua ushauri, alipeleka ndege China kuchukua wanafunzi. Wanafunzi wangu mlioko hapa, asingekuwa Injinia Matindi na hekima alizonazo na timu yake nzuri ya Air Tanzania na viongozi wazuri wa serikali, na wahakikishia hii graduation kwenu ingekuwa ni historia, mngeisikia tu, labda tungeifanya mwakani. Kulikuwa hakuna ndege ya kuwachukua kuwaleta. Kwa hiyo thank you a lot. Na utakapo maneno uliokuwa unayaongea kuhusiana na mahusiano ya global, mimi nadhani yameanza upya. Kuna kipindi tumekuwa tukitumia sana Emirates, Etihad, Qatar na mashirika mengine makubwa ya ndege, na tunaona aibu kuitumia Air Tanzania kwa sababu ni mpya na ndege ni chache. Lakini mwenye ndege chache ndiye amekuwa mkombozi wa taifa hili katika kipindi tukiwa na matatizo. Nakushukuru. Mimi nimekuita na nakushukuru sana. Asante sana baba. Watanzania waliokuwa wanasoma nje sasa wanarudi nchini. Na wanarudi nchini kwa sababu nchi imesema warudi. Warudi kwa sababu ya kuijenga nchi yao. Sasa wanarudi. Graduation hii imetokana na changamoto tulizokuwa tunakutana nazo huko. Unakwenda kuhudhuria mahafali ya mwanafunzi, anashuka kwenye stage, kitendo cha kufika chini amekwisha vua joho na kofia ametupa, kwa sababu mahafali maana yake tusherehekee, maana yake tufurahi. Sasa afurahi na nani? Yuko so lonely peke yake. Na wakati mwingine pocket money imechelewa kufika. Kwa hata kutoka aende peke yake sehemu akale hawezi pia, kwa sababu hiyo hela hana. Lakini hawa wazazi walikuwa wanapokea certificate feki, vijana wakiwathibitishia we have graduated, but the reality they didn't. Ila wanapiga majoho huko picha na majoho safi, wanapiga picha na majoho safi. Hawa sio wa aina hiyo. Hawa wamesoma, hawa wamesoma, hawa wamehangaika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi hawa ni wadogo zangu na wajua wamehangaika. Kuna humu walikuwa na riapia za kutosha, wameziclear. Kuna watoto humu wamekuwa na good performance. Kuna watoto humu wameshikana mikono ili wafikie malengo haya walionayo. Ila baada ya kufikia malengo haya wamegraduate, walikuwa wanakosa tu nafasi ya kusherehekea kwa pamoja na familia zao.
Familia ambazo zilikwisha invest millions of shillings because of them, lakini hata kula kwa pamoja ilikuwa haiwezekani. Na kuna wazazi walikuwa wakiwapokea watoto wameshasema washaolewa huko, anakuja anasema kisha jipanga na familia yake. Kwa hiyo mzazi hata ile school fees aliyoispend angalau akae kiti kimoja na mtoto wake wapige picha, nayo ilikuwa haiwezekani. Lakini sasa hivi mkitaka kuoa na kuolewa, mna graduate kwanza, tunasherehekea kwanza na wale waliotupa school fees, tunasherehekea kwanza na wale ambao tuliwatesa, alafu mwishoni sasa anza kutafuta hayo maisha mengine unayoyahitaji. Lakini kwanza tunafurahi. Kwanza tufurahi.